Habari yako bwana Chidongole?
Salama kwema?
Kwema.
Ulikotoka?
Ni kuzima, sijui nilikotoka.
Alhamdulillah, nimetoka nzuri sana. Hivi Sara?
Be.
Unapita peke yako hii njia hii? Na unajua ile hali hapa kijijini yenye inaendelea?
Eh, najua.
Ah, uogopi?
Mimi mwenyewe naogopa.
Ile chizi anafukuza kila mwanamke.
Kila mwanamke, na juzi mimi mwenyewe kanifukuza huko. Na ni kila siku, si juzi peke yake.
Na bado huogopi?
Naogopa, lakini sijui nifanyeje, manake kaka kanituma nishike njia. Niende huko?
Sara.
Be.
Juzi huyo chizi amemfukuza mke wangu yule Maimuna yule, si unamjua?
Eh, namjua. Mama Hashim.
Mama Hashim. Huyo amemfukuza mbio yule. Mama Hashim amekuja kudondoka kwa mlango wangu pale chini tu. Inabidi nimkimbilie Mama Hashim nimuokote yule.
Eh, hakuumia?
Na unajua ile mwili lake lile.
Eh.
Nishangaza sana. Kikubwa kinachonishangaza mimi, kila akienda dukani Maimuna paka fukuzwa na chizi.
Eh.
Nimeonana na bwana Kisiki kuongelea kuhusu hilo swala la chizi. Bwana Kisiki amesema tutasaidiana. Pia nimeongea na mwenyekiti. Mwenyekiti pia amesema hilo swala analichukulia serious.
Eh, alhamdulillah, kama mwenyekiti atakuwa Eh.
Tunamjua mambo yake yule. Bana, acha mimi nielekee huku bondeni huko ndani. Wewe pite zako zinaona waenda huko. Ila na wewe Sara wache zile tabia zako wewe.
Ah, tabia gani wewe?
Nakuja vizuri sana.
Wewe pata lako.
Haya bana. Kiwango. Bana mshinda?
Nzuri.
Salama. Naona umejipumzisha hapa. Kuchoka na hebu soka karibu mke wangu tuongee. Kwa kweli mke wangu nimetoka kuona na bwana Kisiki. Tumeongea mengi ya muhimu. Bwana Kisiki amenieleza yake na mimi nimemueleza yangu. Nilipokuwa narudi nyumbani sasa, kumbe mwenyekiti naye ameniita kwake. Basi nimeenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti amenipatia barua hapa. Kuna barua mwenyekiti amenipatia hapa.
Barua ya nini tena mume wangu?
Ngoja nisome maana hata mimi mwenyewe sijaifungua. Ngoja nisome mke wangu hapo usikie kilichoandikwa kwenye barua hii. Mke wangu, hii barua inazungumzia masuala kuhusu hapa kijijini. Mwenyekiti ameita wanakijiji wote kwake nyumbani pale chini ya mti pale. Si unajua pale ndo anafanya mkutano wake. Amesema mkutano unafaa kuanza saa 5. Tufike hapo saa 5.
Pia sisi tunafaa kwenda.
Sisi pia tunafaa. Hii barua inatuhusu, ndio maana mwenyekiti akanipatia. Wote wanakijiji hapa kijijini twende kwake. Ila acha nitampitia bwana Side pale. Tutaongea na bwana Side. Basi tutajumuika pamoja pia.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa.
Eh.
Dhahabu.
Mke wangu hujapika kwani?
Chakula
Nasikia njaa. Hebu fanya tupate chamcha. Unaona leo mpika sukuma leo? Wewe kuna mboga za majani hizi?
Napenda.
Haya basi. Poa, karibu. Zolitokako. Kwema. Umetuletea zawadi gani?
Shoga yangu, zawadi tena?
Eh?
Kwani
Shoga yangu. Yaani toka ulipoondoka hapa tokea asubuhi basi hujaniletea zawadi yoyote.
Hamna shoga yangu, mimi sijabeba chochote.
Karibu keti tupumzike.
Na wewe ya saa ngapi? Mimi nikuja toka kitambo hapa, karibu ukae.
Asante.
Nilikuja toka asubuhi na kusubiria hapa shoga yangu toka asubuhi mpaka saa hizi ndo waingia.
Nilikuwa na rada zangu tu.
Rada gani hizo mpaka saa hizi?
Wewe sielewa tena.
Haya basi acha niwaache nije mimi nikuja toka asubuhi.
Tutaonana shoga yangu, usijali. Haya.
Niambie.
Yaani shoga yangu toka asubuhi ulipoondoka.
Nzuri gani tena? Hamna lolote.
Ama ulikuwa umeenda kuonana na shemegi?
Huyo huyo awe naye. Huyo huyo nilienda nikaonana naye. Sasa hii hamna lolote.
Karibu. Acha nikakuwekee begi kwa nyumba.
Vijana, salama kabisa. Karibuni. Wangu. Hebu leta viti hapa. Karibuni jamani. Ngoja vije viti hapo. Wangu. Kwani ugali bado? Jamani.
Sasa mwenyekiti.
Naam.
Nimerudi tena vijana wako.
Ndio.
Juzi hapa tulipotoka hapa. Tulikuwa tunaelekea nyumbani. Niliachana mimi na mwenzangu. Wakati mimi naelekea nyumbani sasa, ndio kuna chizi sasa. Alikuwa amekaa kwa mwembe.
Yaani inamaanisha aliondoka kabla nyinyi kufika.
Aliondoka.
Sasa wacha niambie kitu kimoja. Huyo chizi mimi nilikutana naye.
Yeah.
Unajua si binadamu sisi tumeumbwa na hofu katika nafsi zetu. Kwa hiyo baada ya kukutana naye kiufupi nilishtuka kidogo. Lakini yule kumuona yule chizi kwa macho ya kawaida unaweza kumuona tu kama ni chizi fresh, lakini kumbe yule chizi anaweza akakularua.
Chizi.
Na ndio maana wanamuogopa sana hapa kijijini. Wacha niseme kitu kimoja. Sasa hivi msimfuatilie kwanza. Kwa sababu yule bwana Chidongole nimempa barua awatembezee wana kijiji hapa kijijini kwetu. Jumanne niliitisha mkutano wa wanakijiji. Kwa hiyo ina maana Jumanne itapofika watu watapokuwa wamekamilika, tutajua kila mtu mwenye ushauri wake au mwenye maoni yake atapoongea, na mimi ndo nitachukua, nitachekecha, nitafanyia kazi. Lakini nitamani sasa hivi kwanza mwache kwanza msifuatilie, na siku ambayo tutapoongea, tutapojadili hili swala kwamba atakapokamatwa kuja kumweka hapa nyumbani kwangu mpaka tutapopata ripoti. Na sasa hivi huyo chizi mimi naweza nikasema sasa hivi amekuwa tishio. Hata mtoto wangu juzi akimbizwa huko chini. Nilikuta ameniambia nakimbizwa na chizi. Lakini nikaona sawa.
Sasa ushauri vipi?
Sasa ushauri wangu mimi hapo sasa hivi kwanza naomba mumwache kwanza. Msimfuatilie kwanza. Sawa? Basi sawa. Oh, sawa basi.
Asalamu alaykum. Mtoka wapi naenda wapi?
Mimi natoka
Oh, na nyumbani. Tuzongee kidogo.
Sawa.
Samahani. Iweza na jina lako?
Huwa nafanya kukuona pikipiki tu hapa. Ila ni vile sijapata nafasi ya kuongea naye. Ningependa kukuuliza.
Kwani uko na haja gani?
Hamna. Huko uishi wapi huko?
Mimi naishi kwa Mzee Juma. Mzee Juma ni baba.
Oh, Mzee Juma. Mzee Juma mimi namjua.
Kwani ulikuwa kuna haja gani?
Hamna. Hamna. Kuna kuuliza tu tayari.
Sawa.
Sawa, bwana siku njema basi. Mashallah. Ndio wanawake. Sijui nilikosea wapi nikachagua. Ndio kashamroga. Ila. Sawa. Inabidi mimi huyu kwenye mpango. Huu ndio utakuwa mke wangu. Itakuwa vyema sana. Wanawake ndo hawa bana.
Mke wangu. Hebu nitie kitu changu kwanza hapa. Salama. Sadaka. Hebu mke wangu. Hebu niambie. Unajua jana kipindi tunaona pale sikutia maanani kabisa. Na uliniambia ulikutana na chizi. Ilikuwaje mpaka ukutana na huyo chizi?
Jana nilikuwa naelekea zangu dukani. Nikaenda katikati kukutana na kijana. Akaniambia kuna chizi huku. Mimi sijamtia maanani, nikaenda zangu sasa nilivyokuwa narudi ndio kamkuta chizi, ndio kamtoa nguo.
Na huyo chizi yukoje?
Nywele manywele hivi alafu ngozi mchana chana.
Nishapata picha. Unajua jana kipindi tumeachana mimi na wewe pale. Nafika tunataka nikaribie tukifika sehemu ambapo ndio naenda. Nakutana kweli na chizi. Na nikimwangalia kweli yule chizi anaonekana ni mshale mshale. Yaani ukikutana sehemu nayo, yaani ukikutana sehemu ambapo pambana bana au kwenye vibaba hivi vibaba zetu nani mtaani, yule anaweza kukula rua. Kifupi sio mzuri. Unajua hilo swala kuna kijana nimemuita atakuja. Na hisi ndio kukutana naye kuhusu chizi huyo. Haya mke wangu, kaendelea na kazi zako. Bwana Side.
Ndio mwenyekiti.
Habari yako bwana?
Salama sana.
Karibu bwana.
Asante.
Mtu wangu mimi. Hebu niletee hicho kiti. Ngoja bwana, sija kuletea kiti.
Usijali.
Karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru.
Jua kali sana na sana. Bwana, nipe habari kwanza.
Ujumbe wako nilipata nikaona sitakuwa si vizuri kupuuzia, na si mtu wa kwanza kuniambia, maana kuna mzee Chidongole na mzee Chisiki walikuja wakaniulizia nyumbani, ila nikasema bora nifike kwako mwanzo.
Ndio. Ndio.
Naam, nifike kwako.
Mimi nipate kusema jambo zuri. Lakini pia kuna hili swala hapa kijijini kwetu, sio unalifahamu?
Taarifa niko nazo, maana taarifa imenifikia muda mrefu tu, naambiwa kuna chizi na
Naam.
Na si kusikia tu, hata mwenyewe nishashuhudia. Maana kuna wakati mtaa wa tatu hapa.
Ndio.
Katika hizo barabara, naam.
Hapo juu hapo.
Nilikuwa na mzee Chidongoni, tukawa kwa njia tunasalimiana, ghafla tu chizi akapitia hapo mbele.
Basi wacha niwaambie kitu kimoja. Huyo chizi mimi tu sio kuhadisiwa, mimi pia nimeshuhudia kwa macho yangu. Kwanza kaanza kwa mke wangu. Mke wangu alikuwa ametoka dukani akafukuzwa na huyo chizi. Lakini pia mimi mwenyewe kwa macho yangu mawili, jana kipindi natoka kwenye mkutano wa wazee napishana naye yule chizi. Kwa macho ya haraka kumwangalia yule chizi, kukutana kwenye vibaba vitu vya mtaani, ina maana anaweza kukujeruhi.
Ni kweli, kwa sababu barabara zenyewe zinaruhusu mambo kama hayo, maana venye zilivyo haziko katika hali nzuri.
Sasa Bwana Side, unanishauri vipi au unasemaje?
Naam. Bwana mwenyekiti, nikushukuru sana, maana nakuheshimu. Sasa mambo kama mambo madogo kama haya tuachie sisi vijana, kwa sababu mimi na vijana wenzangu tumepanga kumtafuta, tumfuatilie kila mahali.
Ndio Kwa hiyo mnataka kuniambia mnifanyie surprise na maana.
Ondoa shaka mwenyekiti.
Hongereni sana.
Ondoa shaka mwenyekiti.
Hongereni sana.
Ondoa shaka.
Kwa hiyo unataka kuniambia mmefanya kampeni ya kumtafuta uchizi. Niwatoe shaka. Chochote kitachoendelea kwenye huu mtaa wetu. Sawa? Mnipe taarifa, ni mtu wa kwanza kufahamu.
Jambo zuri sana.
Na pia kuna vijana wengine pia nimewaagiza walifuatilia hilo swala. Lakini hiyo taarifa wananiletea nusu nusu, lakini sasa mimi nachotaka nikifanye nitakutanisha na nyinyi pamoja ili mlifanye hili swala kwa pamoja.
Bila shaka.
Basi mimi niseme inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi.
Amina.
Kila kitu kikamilike.
Amina. Acha mimi nitie mishemishe kama nitapatana kina mzee Kisiki na mzee Kidongole alafu tuonana.
Haya. Basi sawa.
Nashukuru bwana.
Sawa. Vijana mtaani
Dada. Dada. Wewe ndio.
Be.
Kupo.
Papa.
Watu nani?
Naitwa Mea.
Ah, basi mimi naitwa Babu, unatoka wapi huko?
Kutoka dukani naenda nyumbani.
Oh, hata pia mimi natoka mishemishe zangu huko. Sasa nikakupenda.
Unipende?
Eh.
Wewe una nini? Mimi sikupendi bwana.